Kwamba tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, kutoka katika mienendo yetu isiyostahili, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, ya Yesu Kristo. Tufahamu kwamba tulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, kutoka katika mienendo yetu isiyostahili, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, ya Yesu Kristo. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Amejulikana tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu. Kupitia kwake tumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu. Imani yetu tumaini letu ni kwake Mungu. Amejulikana tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yetu. Kupitia kwake tumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu. Imani yetu tumaini letu ni kwake Mungu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mkombozi, ambaye kwa neema yake alitukomboa kwa kifo chake msalabani, ili tupate tumaini lenye uzima na urithi usioharibika, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu.